Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa jina naitwa Dr. Eusebia Alois Nyari, natokea Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT. DIT teknolojia mbalimbali zinazohusiana na usafirishaji. Mojawapo ni matumizi ya gesi kwenye magari, lakini vile vile tuna magari haya yanayotumia umeme. Kuhusiana na magari ya gesi, tuna mifumo hii ambayo tunaiongeza kwenye magari kuwezesha gari la mteja liweze kutumia gesi badala ya kutumia mafuta. Kama mnavyofahamu, kama nchi tuna gesi nyingi ambayo imepatikana kule Mtwara na Lindi, ambao baadhi ya matumizi yake ni pamoja na kuendeshea magari. Ninavyoongea sasa hivi kama nchi tuna magari zaidi ya 6,000 ambayo yako barabarani yanatumia gesi asilia, na hii sasa ikahitaji kuongezeka kwa vituo. Kwa hiyo ninavyoongea kuna vituo zaidi ya 8 viko hapa Dar es Salaam ambavyo vinatumika kuendelea kujazia wateja wetu ambao wamefunga mifumo hii ya gesi asilia. Kufunga mifumo hii kwa mteja ina faida gani? Faida ya kwanza ni wakati ambapo unajikuta unapunguza gharama ya uendeshaji wa gari lako. Kwa mfano gari kama hili ambalo ni Harrier, mwanzoni kwa siku nilikuwa natumia shilingi 20,000 kwenda kazini na kurudi. Lakini sasa hivi nikiweka hiyo shilingi 20,000 kwa gesi ninatembea zaidi ya siku 4. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiwango gani ambapo nimepunguza gesi asilia, sorry, nimepunguza matumizi ninapotumia gesi asilia. Lakini faida nyingine, tunakuwa tunapunguza uchafuzi wa mazingira. Gesi hii inaitwa ni less pollutant fuel. Ni gesi ambayo inachafua, lakini inachafua kwa kiwango kidogo ukilinganisha na mafuta mengine kama diesel na petroli. Kwa hiyo kwa kutumia gesi asilia tunaenda kupunguza uchafuzi wa mazingira. Na kama nchi kwa kweli tunakuwa sasa tunajiweka kwenye position ya kusema kwamba ni nchi ambayo inajali na kuthamini zile nani zote zinazohusiana na mazingira, kwamba inajaribu kupunguza athari zinazotokana na mazingira. Lakini faida nyingine kubwa ni kwamba gari ukiliwekea gesi asilia, hata matengenezo yake yanapungua au muda wa kufanya matengenezo unaongezeka. Kama ulikuwa unafanya baada ya miezi, baada ya labda kilomita 3,000, unaweza hata ukaenda kilomita 5,000 au 6,000. Kwa hiyo kimsingi gesi asilia ambayo inapatikana hapa nchini inapunguza sana gharama na mazingira. Na nitoe wito sasa kwa Watanzania wahamasike waweze kuja kufunga gesi asilia kwenye magari. Mwanzoni changamoto ilikuwa ni vituo vichache, lakini ninavyoongea sasa hivi vituo ni vingi au vituo viko vya kutosha ukilinganisha na magari ambayo yamebadilishwa. Ukienda kwenye vituo vingi sasa hivi utakuta watu wamekaa wanasubiria wateja, wakati zamani ilikuwa magari yanasubiria gesi. Kwa hiyo hali imebadilika. Watanzania sasa wahamasike waweze kwenda kufunga mifumo hii ya gesi asilia. Lakini kingine ambacho ni kikubwa nafikiri ni vizuri kikafanyika, sisi kama DIT tumekuwa vile vile tunatoa mafunzo ya muda mfupi kuhakikisha vijana na Watanzania hawa wanaingia moja kwa moja kwenye biashara hii ya gesi asilia. Hatutapenda kuona kwamba kwenye mnyororo huu wa thamani wa gesi asilia wanakuja wageni ndio wanashikilia kila kitu. Kwa hiyo kwa kuanzisha mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya jinsi gani ya kubadilisha magari haya, inasaidia vijana nao waweze kuingia kwenye biashara hii, na mwisho wa siku sasa wakawa wanapata kipato, lakini wanajengea nchi uchumi, na mwisho wa siku tunakuwa tunafaidika wote kama Watanzania. Wito wangu, tuendelee kutumia gesi asilia kwa ajili ya kupunguza gharama, lakini kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Asante sana.